Hesabu ya kura inaendelea katika vituo 154 vya kupigia kura eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu. Ijapo kumeshuhudiwa vurugu kiasi kutoka kwa wanasiasa waliotaka kuingia katika vituo vya kura kwa lazima. Inaripotiwa kuwa mambo sasa yako shwari. Tujiunge na sasa na mwanahabari wetu Kennedy Mureithi aliyeshinda Kiambaa mchana kutwa atujuze mengi. Kennedy, je, hesabu imeanza kutolewa?
Naam, asante sana, na tunakujia moja kwa moja kutoka shule ya upili ya Karori ambapo sasa hivi kila mtu ambaye amekuwa akikuwa katika shughuli ya uchaguzi wa eneo bunge la Kiambaa hii leo amefika katika eneo hili huku akisubiri utathmini wa kura ambazo zimepigwa na kuhesabiwa kwake, na hapa ndipo kura zote ambazo leo zimepigwa baada ya kuhesabiwa, hapa ndipo hitimisho la hesabu litakuwa tayari. Sijui kama mpiga picha wangu anaweza onyesha kuna bodi hii ambayo iko katika eneo hili na tayari inaonyesha bado hakuna kura hata moja ambayo imepata kuingia, lakini kwa sasa hivi tunasubiri kuwa kati ya vituo 154 ambavyo wakazi wa Kiambaa wamejitokeza leo kupiga kura, tunatarajia kura zitaanza kujitokeza. Tayari baadhi ya wawaniaji ambao walikuwa wanahusika katika uchaguzi wa leo wameanza kutoa tathmini yao katika mbinu zao ambazo wanazielewa, lakini hapa katika NTV tutabidi tumesubiri hadi IEBC ipate kutangaza. Ndio usiku wetu tu unaanza. Utakumbuka kuwa vituo vya kupiga kura vilifungwa mwendo wa saa 11 jioni hii, na kwa sasa hivi vinaendelea kuhesabu kura ambazo zimepigwa. Kwa tathmini ya IEBC ni kuwa wapiga kura ambao wamejitokeza hii leo ni takriban asilimia 50 katika kaunti hii, katika eneo bunge hili la Kiambaa wapiga kura ni 96,020. Takriban 50 ama asilimia 50 ni hapo labda watu 50,000 ambao wamejitokeza hii leo kupiga kura, na ni katika vituo tofauti tofauti. Kwa hivyo tunasubiri kuona ni yepi ambayo yatajitokeza. Pande zote mbili zimejitokeza na kusema kuwa zina ushauri ama ziko imara kuwa huenda zikatoa uchaguzi huu ama zikatoa ushindi katika uchaguzi huu mdogo, na ni uchaguzi ambao hauangaliwi tu katika macho ya kaunti ya Kiambu ama eneo bunge hili, lina mtazamo wa kitaifa, na mtazamo huu wa kitaifa unawahusisha Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto, na pia kwa umbali, lakini si kwa umbali sana, kinara wa ODM Raila Odinga. Kwa hivyo katika uchaguzi huu tunangoja kuona mbivu na mbichi, na pia tumeona waangalizi waliokuwa wamejitokeza katika eneo hili ni wale wa hali ya juu. Tumeona baadhi ya waangalizi kutoka Amerika, kutoka Uropa, pia tumeona baadhi yao kutoka hapa nchini, na wote wakiwa na hamu sana ya kujua ni yapi ambayo yatatendeka. Hadi sasa hatujapata kuona visa vyovyote vya purukushani, ila kisa kimoja ambacho kiliripotiwa hapo asubuhi ambapo baadhi ya wahusika ama wanasiasa na pia wafuasi wa UDA walitaka kumtimua kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Amos Kimunya kutoka kwa kituo cha kupiga kura cha Kimuga. Lakini hadi sasa tunaendelea kushika doria katika eneo hili na hatubanduki, hatulali, na tutahakikisha tutatoka hapa pindi ambapo NTV itakupa taswira kamili ya uchaguzi huu. Hadi sasa hakuna mengi ambayo yametendeka, tunasubiri kuona, na watu wameshaanza kujaajaa katika shule ya upili ya Karori ili kupata taarifa kamili ya yaliyojiri katika uchaguzi huu. Studioni.
Naam.